Bana, kiana fulani hivi amazing sana, tumekutana tena katika studio za Eko TV. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Leo tumekuletea listi ya wasanii 10 bora wanaofanya vizuri ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na wasanii hao ni wasanii wa Kiafrika. Basi listi yetu imeanzia namba 10 mpaka namba 1. Tega macho yako, tega masikio yako, kaa tayari kwa kunisikiliza na kunitazama. Kiaina fulani hivi amazing. Namba 10 ni msanii Mr Eazi. Msanii huyu ni msanii anayefanya vizuri sana na yupo ndani ya lebo ya Malvins ambayo lebo hii inaongozwa na Don Jazzy. Msanii huyu ni msanii ambaye ana uimbaji wa kipekee na sauti yake imemfanya kupendwa na watu wengi sana. Hivyo katika mwaka 2024 amefanya vizuri sana kwa kutoa ngoma kadhaa ambazo zimehiti na kumfanya aweze kukamata namba 10 katika listi ya top 10 ya wasanii bora katika Afrika. Namba 9 ni msanii Tiwa Savage. Msanii huyu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana. Licha ya skendo ambayo ilitamba sana, ambayo ilitaka kuchafua karia yake, lakini bado hakukata tamaa na kutoa ngoma bora ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Mdada huyu anajituma sana na pia anajiachia sana katika video zake na kufanya watu wengi waweze kumpenda zaidi. Niseme tu anajua kuimba na anajitahidi sana. Msanii huyu amekamata namba 9 katika listi ya top 10. Namba 8 ni msanii Diamond Platnumz, msanii kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri sana katika sekta ya muziki. Kwanza msanii huyu amekuwa akiongoza katika numbers za platform kadhaa. Unaweza ukasema kama YouTube ni msanii ambaye anaongoza kwa subscribers wengi hapa barani Afrika. Pia mwaka huu ameachia ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na mpaka hivi sasa inakamata numbers nyingi sana nje ya Afrika. Naongelea kwamba dunia nzima, ambayo ngoma hii ni ya amapiano inayofahamika kama Shuu. Ngoma hii imeonekana ikipigwa katika sehemu mbalimbali ambazo ni sehemu za kiheshima. Msanii huyu anaongoza sana kwa kuleta vibe kubwa wakati akiwa na perform stejini. Msanii huyu anapendwa sana na watu nje ya Tanzania na nje ya Afrika kwa ujumla. Namba 7 ni msanii Tyla. Msanii huyu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana. Ametoa ngoma iliyopendwa duniani inayofahamika kama Water. Ngoma hii ilitamba sana katika platform ya TikTok na kumfanya aweze kujulikana sana. Tyla ni mwanadada anayefanya vizuri sana. Ngoma zake zimechezwa na wasanii wakubwa sana, wakubwa kibao, na kumfanya aweze kukamata namba 7 katika listi ya top 10 ya wasanii bora barani Afrika. Namba 6 ni msanii anayefahamika kama Asake. Asake ni msanii chipukizi anayefanya vizuri sana. Msanii huyu ana staili fulani vya mavazi na staili ya kucheza katika video zake ambazo zimemfanya aweze kupendwa sana na watu, na baadhi ya wasanii wamekuwa wakimkopi staili yake. Anafanya vizuri sana kwa kutoa ngoma kadhaa ambazo zimekuwa zikihiti. Nipende tu kumsifia kwa sababu ni msanii anayekuja kwa spidi ya kasi sana hivi sasa. Namba 5 ni msanii anayefahamika kama Ayra Starr. Msanii huyu ni mwanadada anayetoa hiti nyingi, ambayo hiti kubwa kabisa ilifahamika kama Rush, ambayo ngoma hii ilipendwa dunia nzima. Pia msanii huyu ukisikiliza ngoma zake kwa mtindo wa audio unaweza ukasema ni mwanaume, lakini msanii huyu ni wa kike mwenye sauti ya bezi ambayo amefanya kuipendwa sana na watu. Pia msanii huyu anajua sana kucheza katika video zake na katika stage mbalimbali. Hivyo amekamata namba 5 katika listi ya top 10 ya wasanii bora barani Afrika.
Msanii namba 4 ni msanii anayefahamika kama Rema. Msanii huyu ametoa hiti nyingi sana, hasa ukiangalia remix alofanya na Selena Gomez ambayo inafahamika kama Calm Down, inaongoza kwa namba nyingi katika mtandao wa YouTube. Pia ametoa hiti nyingi ambazo zimemfanya kupata nafasi kubwa ya kuperform katika stage mbalimbali ambazo wasanii wengine wa Kiafrika hawajawahi kuperform. Anafahamika sana nje ya Afrika na anapendwa sana na watu katika nje ya Afrika. Anajua sana kuimba na anajua kuimba na anafanya vizuri. Yeye ndo msanii anayeongoza katika lebo ya Marvins kwa kufahamika sana. Msanii namba 3 ni msanii Wizkid. Msanii huyu ni mkubwa sana hapa barani Afrika. Ni msanii aliyeongoza kwa kufahamika zaidi na zaidi na kufahamika mapema kuliko wasanii wengine katika nje ya Afrika. Msanii huyu ametoa hiti kibao na amefanya mengi makubwa na bado anaendelea kufanya mengi makubwa. Msanii huyu ni msanii anayeongoza kwa kujulikana na watu wa nje ambao si wa Afrika. Watu wazungu wamekuwa wakimpenda sana Wizkid. Pia wengi wamefanya naye kolabo za nje ambazo yeye zimemfanya kupata umaarufu mkubwa sana. Ni msanii aliyekamata namba 3 katika mwaka 2024 ndani ya top 10 ya wasanii bora barani Afrika. Msanii namba 2 ni msanii Burna Boy ambaye huyu ni msanii aliyefanya vizuri katika mwaka 2024 na pia mwaka 2023 ambapo aliachia album ambayo imetazamwa zaidi na watu wengi ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Hivyo amekamata namba 2 katika listi ya wasanii bora barani Afrika. Staili yake ya mziki ni ya kipekee na imefanya kupendwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakivutiwa na nyimbo zake. Namba 1 ni msanii Davido. Msanii huyu ni msanii anayefanya kolabo nyingi za nje, hasa ukiangalia ni msanii ambaye amejenga chemistry kubwa na Chris Brown, hivyo imemfungulia milango mingi na kufahamika zaidi katika nje ya Afrika. Msanii huyu anafanya vizuri sana na ngoma zake nyingi zimekuwa zikipendwa zaidi. Anafahamika sana na watu wa nje na pia anajua kuimba na anafanya vizuri sana katika kuperform katika stage mbalimbali. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele tukiwa tumekamilisha listi yetu ya top 10 ya wasanii bora barani Afrika. Nipende tu kusema asante sana. Usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Kiaina fulani hivi amazing sana, tuna left out.